Rudia tena kusoma.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Okay. Kuna neno moja ambalo nataka tuliangalia hapo, tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Umeyajua maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ni nini? Ha? Na neno la Mungu. Ukifuatilia mpangilio wa maneno ya Kiyunani, kuna neno hapo graphe, writings na neno graphe ambayo inamaanisha ni written documents, lugha nyepesi, written documents, document ambayo imeandikwa, au kwa wengine kile ambacho kimeandikwa kwenye kile ambacho kimeandikwa inaitwa graphe, scriptures, graphe. Sasa anasema maandiko matakatifu, maana yake yako maandiko mengi ambayo yameandikwa, lakini this one are very special, very holy, very advantageous. Ngoja mpaka hapo. So maana yake ukuaji wa kiroho unaundwa na safari ya mwamini kuwa na nia ya dhati, nia ya kukusudia ya kutaka kuyajua maandiko matakatifu. Si kwa ubaya, lakini Wakristo wengi hawajui Biblia. They don't know. Wanaweza wakakariri hadithi, percentage kubwa ya Wakristo wanaweza kujua nini ambacho kime, hapana. Iko hivi. Pasenti, nafanya makadirio, pasenti unakuta Wakristo 40 hawajui kabisa kile ambacho kimeandikwa, hawajui, hawana muda na maandiko matakatifu. Labda pasenti 30 na watu ambao wanajua kilichomo kwa uchache, hawajui maana yake. Labda pasenti 20 ya watu kati ya hao wote ambao wameokoka ndio ambao wana put effort katika kujifunza na kusoma maandiko. Hiyo ni according to me. Nimefanyia research na observe tu kwa wale ambao niko nao karibu. Sijui kwenye kundi lipi, kwa sababu nimefanya zoezi dogo la kueleza kitabu cha Danieli. Inashangaza sana kuto kufahamu ya kwamba Danieli sura ya 2, Danieli sura ya 7, Danieli sura ya 8, kwa sababu kama unafuatilia historia na unafuatilia nini ambacho yatokea siku za mwisho, huwezi ukaepuka kusoma kitabu cha Danieli. So maanake wengi hawana that time ya kutaka kujua nini ambacho maandiko matakatifu yanamaanisha. Hapa Mtume Paulo anamwambia Timotheo tangu utoto. Hapo ukiangalia hapo utoto, ukiangalia hapo utoto anasema tangu utoto, maanake anamzungumza Timotheo akiwa kabla hajafikisha umri wa kubalehe. So maanake ni mtoto mdogo, lakini bado Timotheo alikuwa anajifunza maandiko matakatifu. Namna gani tunafahamu hayo? Kutokana na desturi za Kiyahudi. Desturi za Kiyahudi zinaonyesha mtoto akishafikisha miaka 5 anaanza kuzoezwa kuifahamu Torati ya Musa. Wewe umerudi. Hai. Okay, labda niwaelezee kitu kimoja. Mnafahamu madrasa? Madrasa ni nini? Na madrasa elimu shule ya watoto, elimu wa Kiislamu, si ndivyo? Ile ambayo unaona kama madrasa, ulikuwa ni utaratibu wa mashariki ambao hawa Waislamu wameukopi kutoka kwa Wayahudi. Watoto wakiwa wadogo kabisa wanazoezwa katika kuyafahamu maandiko matakatifu. Unafikiri kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Wanatangulia kuwafundisha kilicho cha Mungu kabla ulimwengu hujapanda kilicho cha shetani. All together? So manake Timotheo Alipata that advantage. Kwa nini? Kwa sababu mama yake alikuwa ni Myahudi, baba yake alikuwa ni Myunani. Na unavyosoma maandiko yanaonyesha wazi kabisa kwamba mama yake na bibi yake Timotheo wote walikuwa ni wa wokovu, walikuwa wameokoka. Maana Paulo anasema hivi, Timotheo hiyo sura, ukienda kwenye sura ya kwanza anasema imani ile ambayo niliiona juu ya mama yako Eunike na bibi yako Loisi, si ndivyo? Wakati unasadiki kwamba na wewe pia unayo. So manake ni kama vile Timotheo amelelewa na kukuzwa katika mazingira ambayo alikuwa anajishughulisha mara kwa mara na maandiko matakatifu. Watu wa Mungu, si ushamba kusoma Biblia, si ukisasa kuipuuza Biblia. Hello? Ukifuatilia historia ya Biblia utagundua kuna vita moja ambayo imepigana na watakatifu ambayo imemwaga damu ya watakatifu wengi kutaka kuifasiri Biblia kutoka katika lugha asilia kuitafsiri katika lugha ambazo watu wanaweza kaelewa. Ilikuwa ni vita kubwa sana. Wengi tunaifahamu Biblia inaitwa Geneva Bible. Mfasiri ile Biblia aliyetafsiri Biblia Geneva Bible, tafsiri za awali kabisa za Kiingereza, aliuawa na kanisa Katoliki, kwa sababu kanisa Katoliki lilirefuse Biblia kwenda katika lugha nyingine isipokuwa lugha ya Kilatini ambayo ilikuwa ni official language kwa ajili ya mambo ya kiibada, Latin language. So manake hiyo Biblia hiyo hard copy unaoipokea mkononi, wakati unaweza kusoma Biblia even, nilikuwa namsomea mwalimu lugha ya Kinyakyusa. Manake hiyo Biblia ambayo unaipokea wakati huu imetiwa muhuri kwa damu nyingi za watakatifu. Hicho kitabu ambacho kwako unakiona, hiki kitabu ambacho kwako unakiona ni cha kawaida, yako maelfu ya maisha ambayo yamemwagwa kwa ajili ya kitabu kukufikia. Na kama hiki kitabu kingetaka kuuzwa kwa bei, hakuna bei duniani ambayo ingeweza kufikia kununua Biblia, kwa sababu kweli hii iliandikwa humu ndani ni kweli ya milele, na kile kitabu kinauzwa kulingana na content iliyomo ndani. So maana yake ni kama kusema Biblia ni priceless gift ambayo Mungu amewapa waamini. Are we together? Are we together? So maana yake moja activity ambayo kila mwamini anapaswa kujizoeza kwayo ni kuwa na uzoefu unaoendelea, kuwa na maisha yanayoendelea ya kujihusisha na activities ambazo zinahusu maandiko matakatifu. Na baadaye Mtume Paulo anatoa the key, anaonyesha kwamba okay, tangu utoto nimejua maandiko matakatifu. Then ana describe uelewa Timotheo ni uelewa gani? Anasema umejua kwamba wokovu unapatikana through faith in Jesus Christ. Maana yake tafsiri nyingine ya kwamba wale wote ambao wamejua maandiko au wamesoma Biblia katika muktadha wake watafika katika conclusion ya kwamba the main message ambayo unaisoma katika maandiko ni salvation of mankind through faith in Jesus Christ. Ni neno jepesi kusema through faith. Hiyo ndio neno la msingi. Yaani kusema tu wokovu kwa wanadamu ndio fundisho la Biblia, bado hujasema kila kitu. How huo wokovu unakuwa attained na mtu. Hapo ndiko ambako kumechipuza dini nyingi ambazo unaziona na kuzisikia duniani. So manake ninasoma Biblia katika uelewa huo ya kwamba kila nabii ambaye alitumiwa na Mungu ilikuwa ni kureveal ukweli huu ya kwamba salvation itabe available, wokovu utakuwa wazi kwa watu wote, lakini utakuwa halisi kwa wale tu ambao watamwamini Kristo Yesu. So maana yake wokovu uko available, lakini unapokelewa through faith. Narudia tena, through faith and faith alone. Baadaye Mtume Paulo anamwambia hiyo elimu ambayo ndo the main message, hiyo ndo elimu kuu ambayo tunaiona kwenye maandiko matakatifu haijakosewa. Kwa nini?
Ndio anakuja kuestablish msingi ambao tunaenda nao kama somo letu la leo. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. So maana yake maandiko matakatifu kufundisha kwamba wokovu unapatikana kwa njia imani katika Kristo, hujakosea. Kwa nini? Kile kilichoandikwa ni pumzi ya Mungu. Sasa niliwaambia neno la kuzingatia la kwanza, umejua maandiko matakatifu. Neno la pili la kuzingatia anavyosema lenye pumzi ya Mungu. Okay. Ukisoma tafsiri ya SUV kuna mfano imepunja ili andiko kusema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Hapo likazaliwa fundisho kwamba ninafundisha mafundisho yenye pumzi. Okay? Mimi nafundisha mafundisho yenye pumzi. Wakati fulani tukawa tunaomba tunasema Mungu yavuvie mafundisho yangu yape pumzi. No, no, no. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Ukisoma neno like Kiyunani, neno kila, ile neno la Kiyunani ambalo limetumika linamaanisha all, yote. Kama kila katika tafsiri ya neno na tafsiri ya TKU wamejumuisha, wamesema maandiko yote. Ukisoma tafsiri ya TKU anasema maandiko yote tumepewa na Mungu. Together. Maandiko yote tumepewa na Mungu. So maana yake anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, maana yake kila andiko ni kama kusema kwamba kila andiko katika Biblia ni matokeo ya pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu. Sasa nisikize vizuri. Neno pumzi ya Mungu, pumzi ya Mungu ni theopneustos, eh? Theopneustos. Neno theo ya theopneustos, ya niko sawa. Theopneustos, ya theopneustos, ambalo neno ukiangalia katika maandishi ya Agano Jipya limetumika hapo katika nyaraka, okay, katika nyaraka za Mtume Paulo amelitumia hapo tu, ulioni mahali pengine, ambalo ile Mtume Paulo kulitumia hapo kwa kile ambacho nakiona hapo ni kuonesha kwamba maandiko matakatifu ni exclusive from other literatures. Biblia iko exclusive, iko outside from other literatures. Ni matokeo au ni kazi kamili ya Mungu mwenyewe. Sasa neno theopneustos, niko sawa mwalimu eh? Theopneustos, pneustos, theopneustos, ambao neno hilo ambalo limefasiriwa kama pumzi ya Mungu lina nisikie vizuri, mara nyingi kwenye Biblia linaelezea utendaji wa Roho, utendaji wa Roho, pumzi, kama vile ambavyo tumejifunza hapo nyuma tukasema msamiati ambao unatafsiri pumzi, unatafsiri upepo na roho ni the same. So mara nyingi neno pumzi ya Mungu na describe utendaji wa Mungu kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo anaposema kila andiko lenye pumzi ya Mungu ni kama kusema kwamba kila andiko tumepewa na Mungu. Huyo Mungu ambaye amehusika kutupatia maandiko hayo ni Roho Mtakatifu. So maanake author wa Biblia ni Roho Mtakatifu. Author, neno author, Swali chake ni nini? Mtunzi, mwandishi. Mtunzi na mwandishi wa Biblia ni Roho Mtakatifu. Mwanzilishi. Lakini napenda neno author ndio limekaa vizuri zaidi. So manake Biblia ni kazi ya Mungu mwenyewe. Come on. Mbali na kazi kamilifu ambayo unaiona ya uumbaji ambayo ni visible, Visible act ya Mungu, visible act nyingine ya Mungu ambayo unaiona ni maandiko matakatifu. Uumbaji na maandiko matakatifu ni physical realities ambazo ni physical realities ambazo ni kazi ya Mungu mwenyewe. Kwa maana kusema kila andiko lenye pumzi ya Mungu ni kama kusema kila andiko tumepewa na Mungu. Huyo Mungu ambaye ametupa hayo maandiko ni Roho Mtakatifu. Kwa mtunzi, mwandishi, mwanzilishi wa maandiko matakatifu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Upatikanaji wa maandiko umeinvolve maeneo makubwa mawili. Upatikanaji wa maandiko umeinvolve maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, upande wa Mungu, ambalo hilo linathibitishwa kwa wazi na huo mstari ambao tumeusoma, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Upande wa pili ni upande wa mwanadamu. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Nasubiri mfungue msome. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Tusome 1, 2, 3.
Nasi tunalile neno la unabii
Lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, kufanya vyema, mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mwafanye vyema, mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko kufasiriwa.
Maana unabii hakuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa.
Maana unabii haukuletwa popote bali wanadamu walinena wakiongozwa na Roho.
Upatikanaji wa maandiko ja neglect important part, anasema wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa Roho Mtakatifu. Kuna vitu viwili ambavyo inabidi uvifahamu, inspiration and revelation, uvuvio na ufunuo. Ni kwamba manabii walipokea ujumbe kwa ufunuo, walitoa ujumbe kwa uvuvio. Manabii waliupokea ujumbe kwa ufunuo, walitoa ujumbe waliopokea by uvuvio. Wali receive the message through revelation, wali proclaim the message through inspiration. So manake ufunuo, manake manabii waliambiwa wazo la Mungu ambao lilikuja kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa ufunuo wa wazi, then wakawezeshwa na Mungu kuusema huo ufunuo kwa lugha ambayo watu wanaweza wakaelewa. Zingatia, Mungu alikuwa anawapa manabii ujumbe, lakini manabii hawakuwa limited wakati fulani kuchagua lugha, namna ya kuwasilisha ujumbe aliyopokea. So pamoja ya kwamba waliokuwa wanatumiwa na Mungu au wanadamu ambao walisema neno la Mungu akiongozwa na Mungu walikuwa na uhuru wa kuchagua namna kuwasilisha ujumbe wao, aidha kwa njia ya ushairi, kwa njia ya wazi, kwa lugha ya picha, kwa lugha ya wazi. Bado waliongozwa kufanya hivyo bila makosa, kwa kuwa Roho Mtakatifu alikuwa nyuma yao. So maanake utendaji wa Roho haukuwafanya wanadamu ambao walisoma neno la Mungu kuwa kama vichaa. No, no, no. Walikuwa na utambuzi mzuri, walikuwa na uchaguzi mzuri, walikuwa even wanachagua lugha kuwasilisha ujumbe ambao wameupokea kutoka kwa Mungu. So maanake ninapokuwa nasoma Biblia, ninaona ushirika kamili kati ya Mungu na mwanadamu katika utendaji. Mungu amesema, mwanadamu amesikia, ameona, baadaye anamwezesha huyo mwanadamu aliyesikia na kuona kusema na kuandika kama alivyosikia na kuona. Na hivyo kwa tunavyosema inspiration ni muujiza, manake even katika uchaguzi wa lugha, uchaguzi wa mtindo wa uandishi, bado hakukosea kile ambacho Mungu amesema. Nisikia anachokisema. Yaani wanapokuwa wanachagua kwamba nawasilisha kwa namna, even katika kuexercise their will, katika namna ambavyo walikuwa wanatumia namna yao ya matakwa ya kichaguzi, bado walikuwa wakosei. What a miracle. Yaani si kwamba anakuja kwako Mungu ambaye anasema andika lugha hii, andika hivi na hivi na hivi. Yaani umepokea ujumbe then unafikiri namna ambavyo hawa ndugu wataelewa ujumbe kwa urahisi. Ile namna ambayo unaifikiri kama inarahisisha kufikisha ujumbe, hiyo namna ambayo unaifikiri pamoja kwamba wewe una mapungufu, ile inakuwa iko perfect. How? Nisikia ninachokisema. Mungu amenipa labda picha imekuja, hiyo picha nimeiona, nikisema kama nilivyoiona hamtaelewa. Baadaye ninachagua lugha ambayo ninaiwasilisha ile picha, yale maono katika lugha rahisi ambayo si kama nilivyoiona, lakini inafanania na nini kwenye mazingira yenu. Bado katika kuwasilisha kule na kuwa sijakosea wala sijaweka makosa. So manake namna kuandika kwa ushairi, namna kuandika kwa lugha ya picha, yote ambayo unaiona kwenye Biblia yalikuwa yanaamuliwa na watu ambao walikuwa wanapokea ujumbe kwa mara ya kwanza kutoka kwa Mungu, lakini katika huko kuamua bado walikuwa hawakosei. So manake kama walikuwa wakosei, manake hakuna namna ambavyo wasingekosea isipokuwa Mungu yupo nyuma ya mchakato. Wakati fulani even maisha yao ambao walikuwa wamekosea yame become scripture. Unajua Daudi kuzini na Bathsheba ni scripture, ni andiko. Unachokisema. So maanake tukizungumza inspiration of scripture, namna ambavyo hao waliongozwa kusema na kuandika, tunaona muujiza usiokuwa na maneno ya kuelezea namna ambavyo Mungu alikuwa nyuma ya huo mchakato. So manake utakuwa muongo ukisema tu Biblia it is about divine. No, no, no. Biblia ina divine element and human element. Ni kama ufunuo wa kiungu umeelezwa katika vitu vya kibinadamu. Ndio maana Biblia inatufundisha kile tunachotaka, kile ambacho tunatakiwa kujua kuhusu Mungu. Biblia inatufundisha kile tunachotakiwa kukijua kuhusu Mungu, ila haitufundishi kila kitu kuhusu Mungu. Okay. Naisema tena, Biblia, karibu Kori. Biblia inatufundisha kile tunachopaswa kujua kuhusu Mungu, ila haitufundishi kila kitu kuhusu Mungu.
Wengine ya kwamba Mungu ni mpana kuliko kile kilichoandikwa, japo amechagua kujifunua kwetu kwa kile tu kilichoandikwa. Narudia kusema kauli, Mungu ni mpana kuliko kile ambacho kimeandikwa, lakini amefurahishwa, amependezwa, amechagua tumjue kama alivyoandikwa. So maanake wengi wa hiyo statement inaweka baya kwamba kama vile Mungu anataka tumtafute nje ya maandiko. No, no, no. Huwezi ukampata mahali. Na wote ambao wanamtafuta Mungu anaambulia kuto kumpata, maana hapatikani kwa kutafutwa. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kukutafuta. Lugha nyepesi ni kama vile wewe ukisema unaenda kumtafuta wakati huu Rais Samia, utapata miongo mingi, unabidi ukae siku nyingi za appointment. Lakini yeye akisema leo hii anataka kuone Alex leo hii, yani wakati huu siku rais wetu akae tu pale aseme, hebu namtaka Alex, nichukue hapa kijana wa Muhimbili. Hayapiti masaa mawili umeshafika. So maanake waliseni kwamba sisi hatumtafuti Mungu kwa sababu hatuwezi kumpata, ila yeye ndiye amekuwa wa kwanza kututafuta. Na hiyo ndio tafsiri ya wokovu. Dini nyingi zimejengwa katika mawazo ya namna ambavyo anatakiwa kumtafuta Mungu, lakini Ukristo umejengwa katika wazo namna ambavyo Mungu amemtafuta mwanadamu. Huo ndio tofauti. All together. All together. So manake kanuni ya kwanza uchambuzi wa maandiko matakatifu ambayo tunaipenda na naipenda kuifundisha inaitwa principle of inspiration, kanuni ya uvuvio. Hakuna namna ambavyo unaweza ukaelewa Biblia isipokuwa umekubali kuipokea as divine, ya kwamba Biblia ni ya kiungu. Usipofika kwenye ukweli, hiki kitabu hakimake sense na hakina nguvu ya kutransform maisha. So manake kila mchambuzi wa maandiko kwanza anatakiwa aamini maandiko, aamini ya kwamba anachokisoma ni zao la kiungu, ni product, ni fruit of divine. Kwa pamoja kwamba ninasoma nikiwa na maswali. Okay, sasa nisikize vizuri. Ile kwamba ni divine, ni ya kiungu, hainiepushi kuwa na maswali, kwa sababu ufunuo wa kiungu umewasilishwa katika vitu vya kibinadamu. So maanake kuna wakati na create maswali, ku create maswali katika kile ambacho nakisoma haina maana unaikosoa Biblia. Badala yake also unathibitisha kwamba unatafuta kuelewa kile ambacho kimeandikwa katika Biblia. So maanake hatusomi Biblia kama kusoma Qur'ani, ya kwamba huwezi kuargue, kureason kile ambacho kimeandikwa mle ndani. Chochote ambacho kimeshushwa na malaika Gabriel ni perfect kwa Muhammad. Lakini ukisoma kwa undani unakuta vina contradict humo ndani, vina contradict. So maanake ukisoma Qur'ani yenyewe haina consistency katika ujumbe. Lakini unaposoma Biblia from the book of Genesis to Revelation, all of them wana speak about the same story. That is a miracle of the Bible. Ya kwamba Biblia imeandikwa na zaidi ya waandishi 40, imeandikwa zaidi ya mabara matatu. Nao waandishi walikuwa na hali tofauti za maisha, wengine wavuvi, wengine wafalme, wengine wakulima, watu wa hali zote za maisha. All of them, regardless of education level, wamecommunicate the same truth. How? Yaani kwamba waandishi zaidi ya 40 kwenye mabara tofauti hawajai kukaa pamoja akakutana, all of them independently, wote wanazungumza kitu ambacho kinafanana. Hakuna kitabu cha historia duniani ambacho kina consistency in story, kina consistency in his doctrine than a Bible. Ukisoma Qur'an utagundua anachokisema ina contradiction za kutosha. Si kwamba nimesoma ila nimfuatie historia, ina contradiction za kutosha, inakinzana yenyewe kwa yenyewe. Unasikia kusema? So maana yake unapokuwa unasoma maandiko matakatifu lazima ufike katika ili wazo ya kwamba ninachokisoma ni product, ni zao, ni matunda ya kazi ya Mungu mwenyewe. Nimwambia mbali na uumbaji ambao tunauona kwa macho, kazi kamili ya Mungu, kazi nyingine ambayo tunaiona inaonekana kwa macho ya kiungu Ni maandiko matakatifu. Mungu yupo kwenye mchakato wa kuandika through Jeremiah. Mungu, okay, haya hicho ambacho nisikize vizuri, nisikize vizuri. Hicho ambacho unakisoma haina maana kwamba walikisema tu kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakuwataka waishie kusema, alimaliza mchakato kwa kuenda kuandika. So manake hawakulisema tu neno la Mungu, badala yake wakaliandika neno la Mungu. Kwa manake walisema chini ya uvuvio, waliandika chini ya uvuvio. Ndio maana kwa kusema, kwa sababu kama walisema katika uvuvio, si ndivyo? Walisema, kusema kunatoa sauti katika uvuvio, na wakaandika katika uvuvio. Kwa maana yake kilichoandikwa ni kile ambacho kilichoandikwa kwa uvuvio ni kile ambacho alikisema kwa uvuvio, si ndivyo? Kwa namna hiyo maana yake ninaisoma sauti ya Mungu katika maandishi. Unasikia ninachokisema? Hapana utofauti wa kile kilichoandikwa na kile ambacho kilisemwa. Haina maana kwamba kilichosemwa, kile ambacho Yeremia alikisema wakati ule ya kwamba hili ndio neno la Bwana, ya kwamba kina nguvu kuliko kile ambacho baadaye Yeremia akakiandika. No, no, no. Kilichoandikwa kina the same power kama alichokisema. Kwa maana yake ninapokuwa ninasoma maandiko matakatifu, ninasoma sauti ya Mungu ambayo Yeremia aliisema. Unasikia ninachokisema bado? Napokuwa nasoma Biblia takatifu, napokuwa ninasoma maandiko matakatifu, sisomi kama vile nasoma historia ya Yeremia. Badala yake ninaisikia sauti ambayo ipo kwenye maandishi. Nasikia ninachokisema? Biblia ni neno la Mungu ambalo limeandikwa.